Halo? Headmaster. MMABHAGWETU baba, nimeona haya makaratasi ya kulipia ada. Ada 600,000. MMABHAGWETU, Januari imechangamka baba. Sasa fanya hivi. Mimi atakuwa anakuja shuleni amevaa miwani mieusi. Yani atakuwa haoni maandishi kwenye ubao moja kwa moja, atakuwa anaona kupitia miwani mieusi. Kwa hiyo hapo utapunguza 200,000. Sasa sikiliza headmaster, au fanya hivi, au atakuwa anasomea nje ya dirisha. Yaani atakuwa yupo shuleni kama hayupo. Atakuwa anakaa kwa nje pale darasani, atakuwa anachungulia kupitia dirishani. Yani atakuwa anaona kupitia lenzi mbonyeo, yani hiyo sio moja kwa moja, sio direct. Hiyo inakuwa imepunguzwa kidogo. Sasa hapo unaonaje tutoe hata 300,000 akiwa anasomea kwa nje ya darasa? Hela ya usafiri. Siku hizi wanafunzi wanapanda na mabasi. Hey, kwani shule iko nje ya mkoa? Si ipo Mbeya hapa hapa? Ndio mtu akasomage anapanda na gari. Sijasema anakuja kutalii headmaster, anakuja shuleni haji kutalii. Basi la nini? Kwani wanaenda Mikumi? Sasa headmaster hawaendi Mikumi, shule iko Mbeya hapa hapa, aanze kupanda magari ya nini? Wewe fanya hivi, fanya nilivyokuelekeza headmaster. Atakuwa anakuja amevaa miwani mieusi. Atakuwa haoni maandishi direct moja kwa moja. Yaani atakuwa anaona kupitia ile miwani mieusi. Alafu maandishi atakuwa hayaoni yeye meupe, anayaona meusi. Tunatoa 300,000 hapo headmaster. Maelekezo baadaye. Hiyo imeisha hiyo.